Hujambo tena mpenzi mtazamaji, ni Jumanne nyingine, siku njema ambayo Bwana ameifanya ili mimi na wewe tuweze kukutana hapa kwa minajili ya kusikiza neno la Bwana. Ninakusalimu mahali popote ulipo, ninaamini ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekupa nafasi ya kuona siku hii ya leo. Sio bure, ni muujiza kuwa katika siku hii ya leo. Na mimi pia nafurahi kukutana pamoja nawe pia siku hii ya leo ili tuweze kushiriki pamoja neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi ningetaka tuombe tunapoanza. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu twakushukuru tena siku hii nyingine, siku mpya ambayo umetupatia ili tukaweza kufanikiwa, tukaweza kuona wema wako na uzuri wako, na pia tukaweza kutazama mambo mazuri ambayo umetuandalia. Ninaomba sasa kwa sababu yangu na yule ambaye ananisikiza ya kwamba Bwana utatupatia nafasi nzuri ya kusikia neno lako, kufaidika na kukuzwa katika hilo neno. Tuongoze Bwana na uwe pamoja nasi, tupe hekima na maarifa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi karibu tena katika kipindi hiki cha Morning Devotion hapa hapa Tumaini TV, mahali ambapo Mungu anakupa nafasi ya kujengwa na kufaidika zaidi katika jina la Yesu. Basi ningetaka kuweza kuleta neno la Bwana niweze kuendeleza mahali ambapo nilimaliza katika kipindi kilichopita, na ningetaka kuongea kuhusu the danger of murmuring and grumbling, hatari ya kunung'unika. That is, hiyo ndio vile hiyo neno linamaanisha, ni hatari ya kunung'unika. Ningetaka uelewe ya kwamba manung'uniko ni hatari katika maisha ya mtu yeyote yule. Manung'uniko ni hatari. Manung'uniko ni kusema nini? Wakati ambapo kuna jambo halikuenda vizuri vile ambavyo ulikuwa unataka, alafu kisha baadaye badala ya kwenda kuelezea kutotosheka kwako, unaanza kusema kunung'unika ndani ya moyo wako. Unatafuta watu wenye unaanza kuwaelezea kuhusu chenye ambacho unaona kana kwamba hakikukutosheleza. Manung'uniko ni nini? Manung'uniko ni wakati ambapo matarajio yako hayakufikiwa vizuri. And so katika hiyo unaanza kulalamika ndani, unaanza kuongea ndani yako na hata kutafuta watu wengine wa kujaribu kuwaelezea njia ambayo haukuweza kutosheleka ama matarajio yako hayakufikiwa. Na jambo lingine ni kwamba kunung'unika inakuja wakati ambapo kuna kitu haukuelewa. You did not understand something. Maybe somebody said something somewhere. Mtu aliongea kitu mahali na haukushika vile alikuwa anasema. Wakati mmoja hata labda haukuelewa ni nini alikuwa anasema. Alafu all of a sudden unaanza kulalamika. Kumbe unapata ya kwamba kile ulikuwa unalalamikia sio hivyo alimaanisha. And so ningetaka nikukaribishe katika mafundisho haya, part 2 ya mafundisho haya ya kwamba ni hatari kunung'unika. Ukiwa mtu wa kunung'unika, basi unapata ya kwamba ni wewe unahatarisha maisha yako. You endanger your life. When you are a person of a habit of murmuring and grumbling, you endanger your life. You think you are airing your dissatisfaction. You think you are trying to solve your problem, but you are killing yourself. And so it is danger for you to murmur. It is danger. Ni hatari kwako kukuwa mtu wa manung'uniko. And so tukisoma katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 14, Paulo anazungumza kwa kanisa hili na jambo kubwa ambalo anawaambia ni hili, anawaambia kwamba do everything without complaining or arguing. Verses number 15 inasema kwamba so that you may become blameless and pure, children of God without fault in a crooked and depraved generation in which you shine like star in the universe. So Paulo anazungumza na kanisa hili na anawaambia kwamba mfanye mambo yote bila kunung'unika. Na mimi nimekuja nikuambie mpendwa, ni vizuri chochote ambacho unafanya, chochote ambacho Mungu amekupatia kufanya, chochote ambacho mkono wako umepata kufanya, fanya bila kunung'unika. Fanya bila kunung'unika. Nimesema katika kipindi kilichopita na nasema leo, ikiwa kitu haikukuendea vizuri, ikiwa kuna jambo halikufanyika vizuri, basi address hilo neno kwa mtu anayefaa. Enda kwake, mwambie mpendwa, ama rafiki, ama bosi, jambo hili niliona kama halikunipeleka vizuri. Learn to know how to air your complaint, where to direct your complaint. Avoid murmuring and grumbling. Maana katika kule kulalamika na kunung'unika, basi unapata maisha yako yanaangamia.
Unapata ya kwamba hata afya yako inadorora. Kwa hivyo katika kipindi hiki ningetaka tusonge mbele tuone hii murmuring inaathiri nini? Hii murmuring inasababisha nini? Tumesoma hapa Paulo anawaambia fanyeni kila kitu bila kunung'unika. Fanyeni kila kitu bila kunung'unika. Nami ninakwambia unapoamka kwenda kazini mwako, unapoanza siku hii ya leo, mahali popote unaponisikiza mpendwa, unapoanza siku hii ya leo, jihadhari na kunung'unika. Kunung'unika ni roho mbaya. Wakati ambapo unadumu na kuwa mwenye tabia ya kunung'unika, shetani hutumia hiyo njia kuangamiza maisha yako. Anatumia hiyo njia kukufanya usikie kana kwamba umechoka na maisha. Anatumia hiyo njia kukufanya uone kana kwamba hauwezi endelea tena. And so wakati ambapo unasoma katika kitabu cha Numbers, ningetaka kusoma katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter number 14, Numbers chapter number 14, we are reading from verses number 1. Kitabu cha Hesabu, mstari wa 14, na ningetaka kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema ya kwamba that night all the people of the community raised their voices and wept aloud. Verses number 2, all the Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this desert. Basi ukiangalia hapa verses number 3, Biblia inasema kwamba why is the Lord bringing us to this land only to let us fall by the sword? Our wives and children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back to Egypt? Ukiangalia vizuri hapa ni wakati ambapo Musa alikuwa amewatuma watu waende wakafanye spy, waende wakafanye upelelezi katika nchi ya Kanani, na akachagua mashujaa katika makabila 12, akawaambia nendeni mkapeleleze muone hiyo nchi tunaenda inakaaje, na ikiwa kweli vile tuliambiwa na Mungu hivyo ndivyo ilivyo. And the Bible says waliporudi, kama vile unavyojua, walikuwa na maoni tofauti. Kuna wale walisema ya kwamba watu 10 wakasema haiwezekani, huko tumeenda kuna watu wakubwa, kuna wanefili watatuzuia tusije tukaingia. Tuliwaangalia tukajiona vipanzi. Na Biblia inasema ya kwamba hawa wawili Yoshua na Kalebu wakasema hapana, ikiwa Mungu amesema basi tutaenda na tutaiteka hiyo nchi. Wacha nikuambie mpendwa, let me tell you, Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli waliinua kilio. Kilio chao kilikuwa cha nini? Kulalamika na kunung'unika. Wakawa wakinung'unikia Musa. Kama vile wengi wetu tunanung'unikia bosses. Unafikiria bosses ndio the reason why mambo iendi vizuri. Unanung'unikia fulani, unaona kana kwamba yeye ndio sababu ya kuteseka kwako. Nimekuja nikuambie, yes, things may not look well, mambo inawezekana hayakwenda vizuri, lakini address the right person. Na ikiwa hauwezi kuaddress the right person, basi enda kwa maombi, ombea jambo hilo, mwambie Mungu akusaidie, akuonyeshe njia. Biblia inasema wana wa Israeli walinung'unika, wakasema afadhali tungekufa. Mpendo wa kunung'unika ni hatari, inaangamiza maisha yako, inaweza kuharibu kazi yako, inaweza kuharibu biashara yako, inaweza kubomoa ndoa yako, uhusiano wako na Mungu, inaweza kubomoa uhusiano wako na huyo mtu mwenye angekuwa faida kwako, just because uliamua kunung'unika. Kunung'unika hakuleti faida katika maisha ya mtu. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakanung'unika mpaka wakamnung'unikia Mungu, wakasema afadhali Mungu angetuacha. Kunung'unika hainaga heshima. Wakati unakuwa mtu wa kunung'unika mpaka unakosoa Mungu aliyekuumba. You don't fear. Unakosoa mpaka Mungu mwenye alikuumba. Watu wananung'unikaga mpaka wananung'unika kuhusu vile wameamuka. Unanung'unika vile uliamuka. Yaani umeamuka asubuhi, Mungu amekusaidia kuamuka vizuri, lakini kwa sababu kuna kitu hii kuenda vizuri, unanung'unika hata kwa sababu ya vile umeamuka. Unanung'unikia nyumba unayoikaa, unakaa yes, lakini unainung'unikia. Ni vizuri kujua ya kwamba manung'uniko ni hatari, yanaweza kukula maisha yako, yanakula maisha ya wanadamu, yanaharibu kampuni, yanaua kampuni, zinakufa, zinawekwa vifuli kwa sababu mlishikana watu kadhaa kunung'unika. Inawezekana mshahara ilicheleweshwa, labda hamkulipwa vizuri ama haukulipwa kwa wakati unaofaa. Ni kweli hiyo haikufaa kufanyika, lakini kunung'unika sio dawa. Kunung'unika ni njia moja ya kusababisha hiyo kampuni ifungwe.
Maana ikiwa mtashikana kampuni watu kadhaa na mnung'unike kuhusu kampuni, Mungu akiwa mbinguni anaona, inaonekana basi hii kampuni sio ya faida, afadhali ifungwe. Ikishafungwa unatoka nje unaanza kusema Mungu hajakupea kazi. Nimekuja nikwambie leo, jihadhari na kunung'unika. Usije ukanung'unikia biashara yako. Unanung'unikia mpaka zile vitu unauza kwa duka. Yaani badala ya kuwa na matumaini na matarajio mapya kwa hiyo kitu ambacho unafanya, unanung'unika mpaka kwa vitu unavyouza. We mwenyewe uko katika biashara lakini bado unanung'unika. Unakaa na kikao na watu. Kwanza hivi vikao watu ukaa, unakaa kikao na sio kikao cha kujenga, kikao cha kunung'unika. Ningetaka uelewe wana wa Israeli walinung'unika. Ninataka uone vile Mungu aliwajibu katika verses, the same same book, Numbers chapter number 14 verses number 26. Biblia inasema kwamba unaposoma verses number 26, neno la Bwana linasema, the Lord said to Moses and Aaron, how long will this wicked community grumble against me? I have heard the complaints of these grumbling Israelites. Verses number 28, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very thing I heard you say. Huyu ni Mungu anajibu yale manunguniko wana wa Israeli wamenungunika. Sasa angalia, katika manunguniko yao hakuna mtu alisema wanafaa kukufa. Hakuna mtu alisema ya kwamba wanafaa kurudi nyuma, lakini wao wenyewe kwa sababu ya moyo wa kunungunika, kwa sababu ya roho ya kunungunika, wakajikatia kauli, wakakata kauli ya kwamba tutakufa. Na sasa Mungu anawajibu, anauliza, nitakaa mpaka lini na taifa hili ambalo ni la kunungunika? Mpendwa, labda mimi na wewe tunapoangaliwa na Mungu, anaona tukiwa aina hiyo ya watu wa kunungunika. Anaona tukiwa aina hiyo ya watu ambao hawana shukurani, kazi yao ni kunungunika tu. Kazi yao ni kunungunika, mambo hayajaenda vizuri, je, the best way ni kunungunika. Nimekuja nikuambie leo, Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli, hayo mambo mumesema, nitahakikisha hayo ndio mtapata. Why? Kwa sababu walilalamika kwa njia isiyofaa, wakanungunika. Na waliponungunika, Biblia inasema kwamba Mungu aliamua kuwapatia yale ambayo walikuwa wanataka. Manunguniko huwa yanafanya ujaji maisha yako. Manunguniko huwa yanafanya useme mambo kwa maisha yako ambayo hayakufaa. Unatumia ulimi wako vibaya kujiharibu, kujiua, kuharibu kazi yako, kuharibu hiyo safari. Nimesikia watu wengi wakinungunika kila mara. I'm very sorry to say, hata kanisani umepewa mahali pazuri pa kuabudu, you murmur and complain just because you did not understand something. Unaanza kunungunika, unaanza kuona kana kwamba sio mahali panafaa. Mpendwa, nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, jihadhari na kunungunika. Jihadhari kuwa mtu wa manunguniko. So ukiangalia tena katika Agano Jipya, ukisoma katika kitabu cha John chapter number 6, unapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akiwa anaongea na wanafunzi wake, Yesu Kristo akiwa anaongea na wanafunzi wake, unaweza kuanza kuanzia verses number 46 kuteremka. Akiongea na wanafunzi wake akawaambia kwamba mtu ambaye hatakula mwili wangu na kunywa damu yangu basi hanifai. Wana wa Israeli wakasikia hii kitu imesemwa, hawakuielewa. No, wanafunzi wakasikia hii kitu imesemwa, hawakuielewa. Lakini badala ya kuuliza umemaanisha nini, Biblia inasema ya kwamba walianza kunung'unika moja na mwingine. Na wakati ambapo walinung'unika, Yesu akawauliza, ni nini hii mnanung'unika katika mioyo yenu? Na Bible inasema ya kwamba hawa wanafunzi wake kwa wakati huo waliamua kuondoka, wakaachana na Yesu. Tunamwona Yesu hapo mbele akiwauliza wale walibaki, hata nyinyi mnataka kwenda? Hii ni kumaanisha manung'uniko hayaleti suluhisho. Manung'uniko hubomoa, manung'uniko huharibu mahusiano, manung'uniko huharibu kitu kizuri ambacho kingezaliwa katika maisha yako. Effect za manung'uniko ni kama vile kila mara ina invite negativity. Kila mara manung'uniko huwa ina invite negativity, hailetagi positivity. Hakuna siku manung'uniko itakuletea ati sasa tumia hii njia ndio upate. Hakuna. Manung'uniko saa yote yanakuwa. Wana wa Israeli walisema afadhali tungeachwa tufe, afadhali tungeachwa turudi nyuma.
So kila mara manunguniko yana invite kitu kinaitwa negativity. Yani kila mara mambo yenye unaona ni mambo tu, inaonekana mimi kama hivi ndio kunaenda, afadhali niachane na hii, afadhali hata nirudi nyumbani, afadhali hata, yani kila mara unatupia, afadhali niache hii church, afadhali nitoke, afadhali niachane na huyu pasa. It is because wewe ni mtu wa kunungunika. Manunguniko huangamiza mtu, yana invite negativity. Utapata ya kwamba hiyo hatua ambayo unapiga kwa sababu ya manunguniko itaangamiza maisha yako. Point ya pili ni kwamba manunguniko huwa ina fuel maafa, na ina fuel mazungumzo ya maafa, ina fuel hatua mbaya. Kila mara unapokuwa mtu wa kunungunika kwa kila kitu, unapata ya kwamba mazungumzo yako yanaanza kuwa ya kufa, yanaanza kuwa ya maafa, yanaanza kuwa ya kupiga hatua zisizofaa. Unapata ya kwamba unatupia makaratasi yule mtu ambaye ulikuwa umefikiria atakupea kazi, ukifikiria ya kwamba ni wewe alikuwa anaongelea vibaya, kumbe sio wewe. Kwa sababu ulipata vibaya, you began complaining, unatupia kazi mikono and you destroy everything you have. Another thing ni kwamba manunguniko huwa inaongoza kwa maneno ya laana. You begin cursing people. You begin cursing companies. You begin cursing your business. You begin cursing your marriage. You begin cursing your children. When you are a person who murmurs and grumble each and every time, unaanza kutumia maneno ya laana. Unapata ya kwamba unanungunika mpaka unasema afadhali singekuwa na hii, afadhali singekuwa hapa, afadhali singeajiriwa hii kazi, afadhali. Manunguniko huwa yanaleta maneno ya laana. Unaanza kujilaani wewe mwenyewe. You begin cursing your day. Siku hii ya leo, kama siku hii Mungu ameitengeneza, ni siku tu nzuri. Angalia vile jua lilivyo linachomoza, angalia vile kulivyo na upepo, angalia vile ndege wanaimba. Halafu wewe kwa sababu ni mtu wa manunguniko, unanungunikia mpaka hiyo siku ambayo umepewa. Nimekuja nikwambie mpendwa, manunguniko ni hatari, yataangamiza maisha yako. Jambo lingine ambalo ningetaka uelewe ni kwamba manunguniko huwa yanaua matumaini. It kills your hope. Inawezekana ulikuwa na matumaini, mambo ambayo ulikuwa unataka katika maisha, watu wakiyaona wanaona huyu ni mtu anaelewa mahali ambapo anaenda, huyu ni mtu anajua ni nini anapaswa kufanya, huyu ni mtu anajua ni nini ambacho kinamfaa. Manunguniko yanaweza kuua matumaini yako, yanaweza kufanya matumaini yako yaharibike kabisa. Manunguniko yanaweza kufanya matumaini yako yafe, yaangamie. Yaani kama ulikuwa unasikia ungetaka kufanya kitu fulani, ungetaka kuendea jambo fulani, ungetaka kufaidika katika kampuni fulani, when you begin murmuring, ukianza kulalamika, inaanza kukula hiyo matumaini polepole. Inakaa kama rust. Umeona rust vile huwa inafanya? Ukichukua chuma alafu ukiweke mahali fulani katika udongo kikae kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho huwa kinashika hiyo chuma inaitwa rust. Hiyo rust, hiyo chuma inawezekana haitumiki, inawezekana haifanyi kazi, imekaa tu pale. Lakini utapata ya kwamba dakika ya mwisho imefunikwa na hiyo rust na imeanza kukulika, imeanza kuoza, kuharibika, kwa sababu inakulwa na ile rust. Manunguniko naweza kuyafananisha na hiyo rust, yanakulaga mtu, yanakulaga destiny ya mtu, yanakula maisha ya mtu. Jihadhari na manunguniko. Wacha kuwa mtu wa kunungunika, kuwa mtu wa kutafuta suluhisho katika maombi, kuwa mtu wa kushukuru. Watu wa manunguniko hawana kushukuru, hawezi wakashukuru Mungu. Watu wa manunguniko saa yote wanaonaga yale mambo mabaya tu, yani hawaonagi kitu mzuri. Watu wa manunguniko always wanaonaga tu kitu mbaya. Ushaiona mtoto unampatia kitu kizuri, unataka awe sawa, lakini kwa sababu amezoea kunungunika, akikuangalia ukimpea hiyo kitu bado anaona tu kuna plan uko naye yenye sio mzuri. Manunguniko ni mabaya. Ni vizuri kujiadhari na manunguniko. Hiyo kitu ikishika mtu inataka kuharibu destiny yako. Kitu ya kwanza inaua matumaini yako, na kitu ya pili inakuzuia usije ukaingia kwa destiny yako. Manunguniko huzuia. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipozungumza na wana wa Israeli, mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Numbers 14, ukisoma ukiteremka hapo chini 26, 27, 28, kuna mahali ambapo anawaambia kwa sababu hiyo hamutaingia katika pumziko langu, mtaangamia katika jangwa. Why? Kwa sababu walinungunika, kwa sababu walinungunikia Mungu, walinungunikia Musa.
Sometimes ninaangalia vile ambavyo watu wana handle cases za maisha mpaka ninasema, oh God help us, kwa sababu you murmur even when you don't understand what you are murmuring for. Hata hujui ni nini unanung'unikia. Umewahi kutana na watu barabarani, kuna jambo limetendeka, amepata habari kutoka kwa watu wengine. Ukisikia maneno yenye huyo mtu anaongea anaponung'unika, hata si kweli, hata hakuwepo, hata hakuelewa, amesikia tu kwa watu wengine na anaanza kunung'unika. Ninataka nikwambie mpendwa, jihadhari na kunung'unika. Wacha kunung'unika. Kunung'unika inaweza ua nchi imalize. Kunung'unika inaweza kuua taifa imalize, kwa sababu watu wake wamenung'unika kuihusu. Watu wake wamenung'unika kuihusu. Badala ya kunung'unika, wapendwa, tutafute suluhisho katika maombi, tutafute suluhisho vile tunaweza kuair complaint zetu kwa njia inayofaa, lakini sio kunung'unika. Nung'unike kwako nyumbani, unung'unike nyumba yako, badala iwe nyumba ya baraka, nyumba ambayo inabeba uwepo wa Mungu. Unanung'unika mpaka uwepo wa Mungu unaondoka. I'm very sorry to say, hata viongozi wengine ambao tunaongoza watu, unanung'unika kuhusu wale watu unaongoza mpaka wanaona sio vizuri kukaa karibu na wewe. Why? Kwa sababu umenung'unika. Kila mara subject yako ni kunung'unika kuhusu hawa watu. Mungu anawatoa karibu na wewe, wasije wakakaa na wewe. Praise the living God. Kwa hivyo nimekuja nikuambia asubuhi ya leo mpendwa, jihadhari na kunung'unika, usije ukawa mtu wa tabia ya kunung'unika. Jambo lingine ambalo ningetaka ujue ni kwamba kunung'unika huwa inaleta kuteseka kwa generation inayokuja. Manung'uniko yanaweza kuleta mateso na masumbuko kwa kizazi kinachokuja. Wewe ukinung'unika leo, unaweza kusababisha shida kwa watoto wako. Angalia wana wa Israeli katika Numbers 14 verses number 1, ukianza hapo, wanasema waliponung'unika wakaambia Musa, wakaambia Mungu ya kwamba watoto wetu na wake zetu watachukuliwa mateka. Yaani wakati unaanza kuwa mtu wa kunung'unika, hata generation yako unaiweka kwa shida. Hata mke wako, hata mume wako unamweka kwa shida. Walisema ya kwamba wake zetu na watoto wetu watachukuliwa waende mateka. Ukweli ni kwamba hawako wamechukuliwa, lakini kwa sababu walinung'unika ikaonekana kana kwamba watachukuliwa waende mateka. Wakati unanung'unika, unaweza kuleta shida hata kwa generation yako. Unaweza kuharibu generation yako na usababishe hiyo generation ikose kuingia kwa destiny yake, kwa sababu wewe ulisema, ulinung'unika. Kwa hivyo nataka nikueleze mpendwa, asubuhi ya leo, jihadhari kuwa mtu wa tabia hii ya manung'uniko. Angalia around, angalia wale watu unawajua, angalia wale watu mnafanya nao kazi, angalia subject nyingi ambazo zinakaa nje ya biashara. Watu ukiona wamekaa wawili, watatu, wanne, watano kwa biashara fulani, ukisikiza sana fueling ya ile mambo wanaongea imetokana na manung'uniko. Nimekuja nikwambie, jihadhari na manung'uniko. Unakuwa kana kwamba sasa wewe umekuwa na watu wako. I've seen many people wakati ambapo kitu haijaenda vizuri kanisani, unaita kambi yako hapo nje ya kanisa, hapo nyuma ya kanisa. Sasa unaanza kuwaeleza manung'uniko yako. Hauendi kueleza jambo ambalo uko nalo kwa mtu anayefaa ama utafute suluhisho, lakini unaanza kuambia manung'uniko yako. Una poison mind ya watu wengine. Jambo hili la kunung'unika linaua kazi, linaua biashara, linaua marriage, linaua familia, linaua hata kizazi ambacho tunafaa kupata. So ni nini tunahitaji kufanya ninapomalizia? Ni vizuri wakati ambapo kuna kitu haija kuendea vizuri, first of all be calm. Have peace in your heart so that you are able to ask yourself some questions. Usije ukawa tu mtu wa kuona kitu unakasirika na unaanza kukiendea haraka. Ni vizuri kutulia na kujiuliza, nichukue hatua gani? Maana katika njia hiyo utajua kusuluhisha yale mambo ambayo yako mbele yako. So the first thing, learn to be calm. Even in your business, learn to be calm. Even in your place of work, learn to be calm. Boss hajafanya vizuri, mshahara umechelewa. Learn to be calm so that uweze kujua nitahandle namna gani hii issue. Another thing, avoid cursing word. Jihadhari kuwa na maneno ya kulaani watu, maneno ya kulaani kazi yako, maneno ya kulaani jamii, maneno ya kulaani ndoa. Unatumia maneno ambaye yatakukula baadaye. Yaani unajitega we mwenyewe kwa maneno yako. Jihadhari na cursing words. Maana maneno haya laana yanakupea, yanaenda yanapika kile kitu ambacho umesema, alafu inakuletea kwa meza uikule wewe mwenyewe.
Nataka nikueleze mapema, jihadhari na kunung'unika. Jambo lingine la mwisho ambalo ningetaka kusema ni kwamba chukua muda wa kutafuta mwongozo wa kiungu kabla haujapiga hatua, kabla hauja air hiyo grievances ambazo uko nazo, kabla hauja explain kile ambacho hakija kuendea vizuri. Tafuta muda wa kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Ambia Mungu, jambo hili halijaniendea vizuri, Mungu nisaidie ili niweze kufanya vizuri. Mpendwa, ninataka nikuambie asubuhi ya leo, ninajua kwamba Yesu anakupenda, ndio maana alileta hili neno. Jihadhari na kunung'unika, usije ukawa mtu wa kunung'unika. Afadhali unyamaze kimya kuliko kunung'unika hayo maneno ya kukule. Afadhali utulie, utafute mbinu ya vile utatengeneza kile ambacho hakijaenda vizuri kuliko kunung'unika. Na ningetaka nikuambie siku hii ya leo, Yesu anakupenda, anataka akuinue, anataka abariki maisha yako, anataka akuweke katika kiwango ambacho haujawahi kuwa. Kama wewe ni mchungaji, Mungu angetaka kupanua hata huduma yako, lakini lazima ujiadhari na mambo haya ya kunung'unika. Angetaka akuinue katika kiwango kingine, lakini unaponung'unika unaua kile ambacho Mungu anataka kufanya. Asubuhi hii ya leo, nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba unapoachana na kitu hiki kinaitwa kunung'unika, maisha yako yatateka good shape. Learn to see the good things about others. Maana kunung'unika inawekaga tu watu kwa kuona mabaya. Learn to see good things about others. Jifundishe kuona mambo mazuri hata kwa huduma yako, hata kwa maisha yako, hata kwa kazi yako, hata kwa biashara yako. Jifundishe kuona mambo mazuri. Unataka kusema kila kitu tu ni mbaya? Basi kama kila kitu ni mbaya, inaonekana wewe ndio uko na shida. Ni vizuri kuona mambo mazuri katika hiyo kazi unayofanya. Angalia uone, labda boss amekuwa akikulipa vizuri, labda kuna kitu haikuenda vizuri, labda kulikuwa na hitilafu ya kimitambo. Wewe unaanza kunung'unika tu na unaanza kutumia maneno ya kulaani. Kwa hivyo nimekuja nikuambie siku hii ya leo, jihadhari mpendwa, na neno hili linaitwa kunung'unika. Kunung'unika huwa inaangamiza watu. Ninapomalizia, labda uko pale na labda umerealize ya kwamba kazi yako imeuliwa na manung'uniko, biashara yako imeuliwa na manung'uniko, ndoa yako imeuliwa na manung'uniko. Inawezekana labda hata watoto wako, umeharibu uhusiano wako na watoto wako kwa sababu kila mara unanung'unika. Unafanya mpaka mzee hawezi kaa kwako kwa sababu kila mara mzee akija nyumbani manung'uniko ni mengi. Hakuna wakati unaona kitu kizuri. Wewe ni mzee, labda manung'uniko yako yanakuwa mengi mpaka jamii yako inakosa matumaini, ile hali wewe ndio unafaa kuwasaidia kuona tumaini la kesho. Nimekuja nikwambia kwamba Bwana anaweza kukurejesha, Bwana anaweza kukuponya. Na ninapomalizia, ningetaka kuomba pamoja na wewe ili Mungu akusaidie asubuhi hii ya leo unapoenda katika shughuli zako. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Na ninapoomba, labda uko pale umenitazama na haujaokoka, mimi ningependa kukuambia muujiza mkubwa ni kuokoka. Kwa hivyo ningetaka urudie haya maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Leo nimeamua kukufuata, nitatembea na wewe, nitaishi na wewe siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Basi ikiwa umeokoka, turuhusu tujue uko wapi, umeokoka lini, umeokoka wakati mgani, nasi tutakutia moyo na tutakuongelesha neno la Bwana. Ningetaka kuomba na wewe ambaye labda umekuwa ukiteseka na maneno ya manunguniko, ninaomba Mungu akukomboe katika jina la Yesu. Mungu aondoe hayo, hiyo perspective, hiyo mtazamo wa kuonaga kunungunika tu, iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Sasa kuanzia leo anza kuona mambo mazuri. Ninaomba Mungu akuponye wewe ambaye ni mgonjwa, naomba Mungu akuinue wewe ambaye umefinyilika, Mungu akuinue kutoka mahali ambapo unasumbuka, akupe afueni, akupe maisha mazuri, akupe faida katika maisha yako. Ninakutangazia asubuhi yako imebarikiwa, asubuhi yako ina neema, asubuhi yako ni ya miujiza. Enda ukafanikiwe, enda ukabarikiwe, maisha yako yawe mazuri. Unapoenda mguu wako ufike kwa muujiza wako kwa wakati unaofaa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangazia environment ya biashara yako ibadilike, environment ya jamii yako ibadilike. Kuanzia leo maisha yako yapate upya, yapate ubora, yapate neema na utukufu wa Mungu ukang'ae katika hiyo biashara katika jina la Yesu. Umeajiriwa, Mungu akubariki katika hiyo kazi kuanzia leo. Kama kumekuwa na tatizo, Mungu akusaidie, akupe hekima, ujue jinsi unaweza kudeal na haya mambo. Ninakuombea amani, ninakuombea baraka, ninakuombea neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Enenda katika kazi yako, Mungu akubariki. Kama wewe ni mgonjwa, upone kuanzia sasa. Ninatangaza hivyo kupitia kwa jina la Yesu. Kama kuna maradhi yako katika mwili wako, amini pamoja nami. Ninatangazia hiyo maradhi ya kuachilie katika jina la Yesu. Napokea afya nzuri kupitia kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alikuja ili Yeye ndiyo uponyaji wetu. Ninatangaza uponyaji juu ya maisha yako. Mara tena nakushukuru mpendwa, Mungu akubariki, Mungu akutende mema unapoenda katika kazi yako. May the Lord bless you, may the Lord keep you. Tunakupenda na tunapenda kukutana na wewe kila mara na kukuletea neno la Bwana. Thank you very much. God bless you. Mimi ninaitwa Reverend Peter Kibisu kutoka kanisa la Springs of Worship hapa hapa Nakuru. May the Lord bless you. We are praying for you. Shalom, shalom. Keep on shining, keep on running the race of faith. Keep on running the race of hope. Keep on running the race of faith. Do not faint in your time. Even the word of God says that if you faint in your time of your trouble, basi nguvu zako ni chache. Usije ukafaint wakati wa taabu zako. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Shalom, shalom. Endelea kutazama Tumaini TV in Jesus' mighty name. God bless you. Shalom.